Zungumza mtayapokea. Nichukue nafasi hii kiupekee kabisa kuwapongeza wale walioteuliwa na wale ambao hawakuteuliwa. Mara nyingi tunapokuwa kwenye michakato hii ya kutafuta uongozi, makundi huwaga yanatokea, hasa mtu wako anapokuwa hajapata nafasi kama ulivyotaraji. Ambao hawakuteuliwa wasimame tu hao. Kwa heshima kubwa waliotuonyesha na upendo wa dhati ndani ya Chama cha Mapinduzi, tuwapigieni makofi. Ndugu zangu, mlichokionyesha ni uzalendo mkubwa. Kama mnavyojua, chama chetu cha Mapinduzi mwasisi wake ametokea mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara ni icon ya CCM katika taifa hili. Na kama ni icon ya taifa hili, maana yake sisi ndio wafia chama kuhakikisha tunailinda heshima ya baba wa taifa. Na hiki mlichokifanya kuwaunga mkono wale ambao wameteuliwa ni heshima ya chama ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mmekipa heshima Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, najua wapo wengine ambao walikuwa wakitafuta nafasi na hawakuzipata miaka hiyo, sio sasa hivi, miaka hiyo mioyoni waga kuna baki maumivu, kwa sababu nia waga ni kutaka kufanya nini? Upate. Lakini wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Najua nafasi zenu zipo ambazo Mwenyezi Mungu amewapangia na zinakuja, ziko njiani na zitafika. Na mara baada ya uchaguzi usishangae unapata nafasi nyingine ambayo hukutegemea. Ndugu zangu, sasa hivi sio wakati wa kupigana vikumbo, sio wakati wa kugombana, sio wakati wa kunung'unikiana, sio wakati wa kusema kwamba fulani ndiye aliyesababisha mimi nikashindwa. Ni wakati wa kuungana tukawa kitu kimoja. Wazee wangu nimewaita. Nimewaita kama wazee wa Bukura ambao mkisimama sauti zenu mkazipaza, wale vijana tunakamata tunasema tumepokea maelekezo. Naomba muongee na familia zetu, mziambie haya maendeleo mnayoyaona yanaletwa na CCM. Hii amani tuliyonayo inaletwa na CCM. Kumbukeni Bukura mko mpakani, na maeneo mengi ya mpakani mara nyingi waga migogoro, mizozo na vita waga haviishi. Lakini kwa sababu tuna rais imara anayetokana na Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake, naona kuna utulivu na amani ingawa tunaishi mipakani. Pigeni. Sasa kama mnazitaka zile au vile vyama vingine ambavyo kuanzia mtoto ni kamanda, mama ni kamanda, baba ni kamanda, tunaenda kwingine. Kama mnataka tuiruhusu ile inaitwa NCCR Magauni, mnaijua? NCCR Magauni, kumbe ni mageuzi, mimi nikajua magauni. Kama mnataka ndio tuiweke iwe kiraka ndani ya CCM, tutapotea. CCM hatuweki viraka. CCM sisi ni uniform kuanzia juu hadi chini. Naombeni wazee wangu, viongozi wa dini mko hapa, mnaabudu kwa amani kwenye makanisa yenu na misikiti, kwa sababu serikali hii ni serikali sikivu na imedumisha amani. Tunaona kwenye nchi zingine hakuna uhuru wa kuabudu. Na waombeni nyie kama kitengo cha kuhakikisha mnasaidia amani ya nchi hii kuwepo kwa kuhamasisha na kuwafundisha watu kuyatenda yaliyo mema, muendelee kukiunga Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kinashinda. Hatuhitaji viongozi wa dini mkawa nyinyi ndio chanzo cha migogoro na kuchochea itikadi za kisiasa, itikadi za kidini zikaleta shida katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Bukura, mnajua hali halisi ya kisiasa iliyoko hapa. Siasa zetu zinafanana na siasa za nchi jirani.
Nikisema nchi jirani najua mnaelewa. Kwa sababu mnapokuwa mko cross the border, mko karibu, mara nyingi tamaduni za upande wa pili jirani na utamaduni wa huku vinakuwa vinaingiliana. Sasa tubaki na utamaduni wa Mtanzania. Utamaduni wa Mtanzania, hatuzungumzii koo, hatuzungumzii kabila, tunazungumzia maendeleo, tunazungumzia uzalendo. Tumeunganishwa na baba wa taifa, tukapewa lugha hiyo. Leo nimekuja hapa ninaongea lugha ambayo tunaelewana wote. Ndio lugha baba wa taifa aliyotuachia, Kiswahili. Kwa hiyo sisi hapa tulipo ni kabila la Waswahili. Waswahili oye! Waswahili ng'ara! Kuna mataifa mengine yametafuta namna ya kuungana wawe kitu kimoja, imeshindikana kwa sababu wana itikadi za ukabila. Lakini sisi Mwalimu aliweza kutuunganisha tukawa kabila moja. Tumpigie makofi. Huko aliko Mwenyezi Mungu amkumbuke kwa wema aliyotuachia. Kwa sababu nikiingia kila kona ya Tanzania nina uwezo wa kuwasiliana na Mtanzania yoyote. Mataifa mengine hayawezi. Wamejaribu, wameshindwa. Na sasa hivi lugha ya taifa inaenda kuwa lugha ya kimataifa. Walipojaribu kumtenganisha Mtanzania afanane kama wao, hawakuweza kwa sababu sisi tunaongea lugha moja. Wanabukura, sisi tunaongea lugha moja. Kwa misingi hiyo, tusitengane, tusigawanyike kwa sababu kuna mwenzetu kundi lake alikushinda. Tuungane tuwe kitu kimoja. Palipo na umoja pana maendeleo. Hauwezi ukakuta kuna sehemu kuna vita alafu maendeleo yakawepo. Hiyo ni no. Mnaona kwenye nchi za wenzetu wamejenga barabara za lami, wamejenga magorofa, yanapigwa mabomu yanaharibika. Hayo ni maendeleo? Tusijipige mabomu sisi wenyewe. Tusijibomoe sisi wenyewe. Tuhakikishe uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 2024, Bukura yote inakuwa ni kijani. Wale wagombea nafasi za wenye viti wa vitongoji na vijiji walioteuliwa wasimame. Mama, wewe unaitwa nani?
Naitwa Helen Mjungu.
Helen Mjungu.
Mjungu.
Wewe baba?
Josia Magesa Utunga.
Aha. Mnisikilize kwa umakini. Sasa hivi kwenye uchaguzi huu tunaoenda kupiga kura tarehe 27, hatuendi kumtafuta nani? Hatuendi kumtafuta nani? Tunaenda kukitafutia ushindi chama cha Mapinduzi. Hawa mnaowaona wamesimama sasa hivi hatuwatambui kwa majina yao, tunawatambua ni CCM. Bukura tukishindwa kupata nafasi ya viti tunavyovihitaji, watasema CCM imefanya nini? Sio Helen ikashindwa, CCM imefanya nini? Imeshindwa. Helen alikuwa kipindi cha wakati wa kutafuta nafasi za uteuzi kwenye kura za maoni. Sasa hivi ni nani? CCM. CCM oye! Kwa hiyo tujifunge mikanda wote, twende kutafuta kura za CCM. Mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango. Sasa kama mwana CCM, sitegemee utaulizwa nalipwa ngapi kufanya hii kazi. Sisi tunatoka nyumba moja, baba yetu na mama yetu ni moja. Tunaenda kuifanya kazi ya baba moja, kujenga nyumba moja.
Bila kulipwa chochote, tunatakiwa kuamka tukaifanya kazi ya Chama cha Mapinduzi.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.